Mmiliki wa channel moja ya YouTube iitwayo Idamange huko katika taifa la Rwanda amehukumiwa kifungo cha miaka 15 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kuchochea chuki dhidi ya serikali ya Rais Paul Kagame wa taifa hilo. Mmiliki huyo Yvonne Idamange aliyenusurika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ametiwa hatiani na mahakama kuu ya taifa hilo katika mji wa Kigali mapema siku ya jana Alhamis, Septemba 30 mwaka 2021. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 42, mama wa watoto watatu, anatajwa kama ni mmoja wa wakosoaji wakubwa wa utawala wa Rais Kagame, na mbali na hukumu hiyo pia atatakiwa kulipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 4,600,000 za Kitanzania. Kupitia maudhui yaliyokuwa yakirushwa na chaneli yake hiyo ya Idamange, Yvonne anadaiwa kumchukulia Rais Kagame kama ni rais ambaye ni dikteta. Rwanda iliyotawaliwa na Kagame tangu kumalizika kwa mauaji ya kimbari ambayo ilisababisha vifo vya watu takriban 800,000 ambao ni Watusi, na mara nyingi imekuwa ikilalamikiwa kwa ukiukwaji wa haki na ukandamizaji wa uhuru wa kusema hasa kwa wakosoaji wake pamoja na wapinzani. Mnamo mwezi wa Machi, mashirika ya kutetea haki za binadamu yalitoa tahadhari juu ya ukandamizaji kwa watu wanaotumia mitandao hasa wa YouTube pamoja na blog kwa kusema juu ya masuala yenye utata nchini humo. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali pamoja na simulizi ambazo tunaziandaa muda wote kwa ajili yako. Usahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch tu www.sns.co.tz, ambako pia kuna habari mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.